Khaligraph Jones ameachia artwork na tracklist ya albamu ya kwake mpya, na ni album ambayo ameipatia jina la Invisible Currency. Kama utakumbuka vizuri ni kwamba album ya mwisho kuachika kutoka kwa Khaligraph Jones ilikuwepo ni mwaka 2019, album ambayo ilikuwa inajulikana kama 1960, Testimony 1960. Sasa baada ya Testimony 1960, mshikaji kaamua kuja na album nyingine tena mwaka huu wa 2021, album ambayo kupitia Instagram ya kwake ametuonyesha tracklist na ametuonyesha pia na artwork ambayo imetengeneza kama kuibeba album nzima, na ni album ambayo ina ngoma takriban 17, na katika nyimbo hizo zote 17 kuna kolabo 10, na katika hizo kolabo 10 pia nimefanikiwa kugundua kwamba wasanii ambao wameshirikishwa kwenye hii album ambao ni wa kike ni wasanii wawili tu. Sasa out of the 10 collaborations ambazo Khaligraph amezifanya, amefanikiwa kuweka watoto wa kike wawili tu. Wa kwanza kabisa ni Adasa kutoka Mombasa ambaye amemshirikisha kwenye track nambari 7 ambayo inajulikana kama Maombi ya Mama, and on the other side pia track nambari 12 amemshirikisha Xenia Manasseh ambaye pia ni moja kati ya marapa wazuri sana kutoka hapa 254. Lakini pia hajakaa hivyo hivyo, naziona kolabo za wasanii kutoka nje ya 254 pia. Namuona Alikiba ambaye ameshirikisha kwenye kolabo nambari 9 wa Nguvu. Kumbuka pia Alikiba na mwenyewe pia alimshirikisha Khaligraph kwenye albamu yake ambayo inajulikana kama Only One King. Sasa ni mwendo wa 50-50. Sijui unanielewa vizuri. Baadhi ya marapa ambao ameshirikisha kutoka hapa 254 ni pamoja na Major ambaye ameshirikishwa kwenye track namba 8 ambayo inajulikana kama Kamnyweso. Namuona Scar Mkadinali pia ameshirikisha kwenye track nambari 11 ambayo inajulikana kama Tsunami. And on the other side pia Khaligraph ameenda zake mpaka Nigeria, amemshirikisha Rude Boy kwenye track nambari 13 ambayo inajulikana kama Ride for You. Na iona pia collab ya Hiroshima ambayo ilimshirikisha rapper kutoka Canada ambaye inajulikana kama Dax. Pia kuna Blackway all the way kutoka Ghana ameshirikisha kwenye track nambari 6 ambayo inajulikana kama I'm on the Move. Prince Indah ambaye juzi tu ameshirikisha na Bahati kwenye collab yao mpya ambayo inajulikana kama Adhiambo ameshirikisha kwenye track nambari 5 inajulikana kama Ateri Dala. Ni track ambayo ipo kwenye nafasi ya 5. Sasa hizo ni baadhi ya ngoma tu. Namuona pia Kev the Topic ambaye ameshirikisha kwenye track nambari 10. Sasa hizo ni baadhi ya collab tu ambazo nimefanikiwa kuziona kulingana hii track list. Mimi nataka tu mwenyewe ujaribu kuiangalia alafu niambie ni ngoma gani ambayo utakuwa una hamu na una tamaa sana ya kutaka kuisikiliza katika ngoma zote 17 ambazo zimeachika kutoka kwenye hii album ya Invisible Currency kutoka kwa Khaligraph Jones. Mhabarishaji wako na update wako wa kila siku Rama K, ndio nimeona kama vipi tuishi na hizi habari. Ebana, keep it Rama K Online kwa ajili ya story kali kama hizi hapa. Najulikana kama Rama K.